Langu ni Sam Amani. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ameahidi kukamilisha miradi yote iliyokwama na iliyoanzishwa na mtangulizi wake Daktari Alfred Mutua ili kuhakikisha kwamba hakuna fedha za umma zinazopotea. Akizungumza katika kanisa la AIC mjini Machakos, Ndeti anasema iwapo miradi hiyo iliyokwama haitakamilika, basi pesa za mlipa ushuru zitakuwa zimetumika visivyo. Akijibu baadhi ya maswali yaliyoibuliwa kwake, ripoti iliyotolewa na mkaguzi mkuu wa serikali.
Tuende na spidi yangu.
Kuna miradi gavana aliyokuwa aliwacha, na hiyo miradi tukiangalia hizo ni pesa za serikali ziliwekwa hapo, na ni jukumu yangu kama gavana wa Machakos nijaribu niweze kumalizia hizo miradi, kwa sababu nisipofanya pesa ya serikali pia itaweza kunywa maji. Nakumbuka kulikuwa na swala ya ile nyumba ya Machakos, hii ofisi yetu kubwa hapo Machakos. Hiyo contract ilipatianwa 2017 na contractor akapatiwa kazi akajenga, contractor akafika mpaka level I think sixth floor, na kutoka nikuje tumeendelezea tukifuatia hiyo contract ya ule alipatiwa hiyo contract ofisi iweze kuisha. Kwa hivyo mimi kama gavana sahi sina nini jukumu lolote yaweza kwenda ku cancel contract ile iliyopatianwa, lakini kazi inaendelea hapo.
Baadhi ya wafuasi wa chama cha ODM wanaoegemea nyadhifa mbalimbali katika chama hicho.